Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar. A'adhana Allahu minna wa iyyakum minan nar. Ayuha almuslimun, hakika muda ni mrefu ulipita, darasa zetu zilikuwa zimesimama kwa ajili ya kupisha darasa za mwezi wa Ramadhani, lakini darasa zetu zimerudi upya kama ilivyokuwa ratiba yetu ilivyokuwa ikituongoza. Na kabla ya ratiba mwezi wa Ramadhani tulikuwa na kitabu hiki cha Al-Fiqh Al-Muyassar. Al-Fiqh Al-Muyassar ndicho kitabu hicho tulikuwa tukidurusu na tunaendelea nacho insha Allah Taala katika yale ambayo yanatufundisha katika baadhi ya mambo ya fiqh. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaanzia safha ya nambari 35 kwa chapa ambayo nilikuwa nayo. Safha nambari 35, almas'ala alkhamisa sunanu alfitra. Mas'ala ya tano, sunanu alfitra, sunna za maumbile, mambo ambayo maumbile ya mwanadamu hayaepuki mambo haya, na kama mtu atayepuka mambo haya anakuwa ameepuka mambo ambayo ni sunna ya maumbile yake. Sunanu alfitra, sunna za maumbile. Watusama aidha, na huitwa vile vile haya mambo huitwa khisal alfitra, mambo ya maumbile. Wadhalika, na hivyo hivyo huitwa mambo haya kwa jina hilo, lianna fa'ilaha yattasifu bilfitrati allati fatara Allahu an-nasa 'alayha, kwa sababu mwenye kuyafanya haya mambo ambaye ni maumbile, mambo ya sunna za kimaumbile, mwenye kuyafanya haya mambo yattasifu, anakuwa amesifikana bilfitra, kwa maumbile, allati ambayo fatara Allahu an-nasa 'alayha, mambo ambayo Allah ameumbia watu juu yake, anakuwa amesifikana mambo hayo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumbia watu juu yake, wastahabba lahu, na akayapendezesha kwa wao, anakuwa amesifikana mambo hayo, liyakunu ala ahsani hayatin wa akmali sura, ili mtu apate kuwa katika hali nzuri na picha ambayo iliyokamilika. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tukianza na hadithi ya Abu Huraira radhi za Allah zimuendee, sema amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, khamsun min alfitra, mambo matano. Hadithi nyingine itakuja huko mbele imetaja 10, lakini hapa tunaanza nayo imetaja mambo matano. Khamsun min alfitra, mambo matano katika maumbile ambayo Allah kaaumbia watu juu yake. Alistihdad wal khitanu wa qassu ash-sharibi wa natfu al-ibti wa taqlimu al-adfar. Kuna riwaya nyingine imeongeza mambo mengine ambayo si hapi kuona huko mbele. Kwanza alistihdad, kunyoa nywele za sehemu ya siri. Wal khitan, nyinyi mnaita sunna kutairi. Wa qassu sharibi, kupunguza masharubu. Wa natfu al-ibti, kutoa nywele za kwapani. Wa taqlimu al-adfar, na kukata makucha. Mambo haya ni maumbile ambayo mtu akisifika akiyafanya anasifikana na mambo ambayo kwamba Allah kawaambia maumbile juu yake, akisifikana na sifa kama hizo. Tukianza kufafanua jambo moja baada ya jingine, ayuha al-ahbab, al-istihdad huwa halqul ana. Kama nilivyosema, kuna riwaya nyingine tutakuta huko mbele imetaja mambo 10, Ashara. Lakini tuanze na hii mambo matano. Kwanza hadithi imetaja alistihdad wa huwa halqul ana, kunyoa nywele za sehemu ya siri. Wa hiya sha'ru nabit hawla alfarj summiya bidhalika liistimali alhadithati fihi wa hiya almusa, nywele ambazo zimeota sehemu ya siri, na imeitwa hili jina alistihdadi liistimali alhadidati fihi, kwa sababu mtu anapokuwa anazitoa anatumia kitu kama chuma, wa hiya almusa, kama vile kiwembe imetengenezwa na chuma, ikaitwa alistihdadi kwa sababu chuma inaitwa alhadid. Alhadid ni chuma. Sasa vitu ambavyo vinatolewa hizi nywele zimetengenezwa na chuma. Sasa kile ambacho kinatolewa ikaitwa alistihdad min alhadid, yani sawa sawa. Wa fi izalatihi jamalun wa nadhafa, na kwenye kutoa hizi nywele za sehemu ya siri ni jambo zuri na usafi. Angalia Uislamu ndugu zangu, Uislamu hujaacha jambo, unafundisha kila kitu. Mtufundisha kutoa hizi nywele ni jamalun wa nadhafa, ni uzuri na usafi. Tayib, ويمكن izalatuhu bighairi alhalqi kalmuzilat almusannaa, na inawezekana kuondoa hizi nywele kwa kitu kingine ambacho sio kunyoa, kama vile vitu vingine vinatumika kwenye kutoa nywele ambazo sio kunyoa, inaweza kufanyika hivyo. Pili, alkhitanu wa huwa izalatu aljildati allati tughatti alhashafata hatta tabruza alhashafatu wa hadha fi haqqi dhakari. Tayib, jambo la pili ambalo katika mambo ya maumbile ambaye Allah kawaambia watu juu yake, wakikhalifu wamekhalifu kitu cha maumbile ambacho Allah kawaambia watu juu yake. Ya kwanza ni alistihdad, kutoa nywele za sehemu ya siri. Tumeshafafanua kidogo kadri ya inavyowezekana. Pili, alkhitanu wa huwa izalatul jilda, nini? Kuondoa ile ngozi allati tughatti alhashafa, ambaye imefunika kichwa. Sema hivi inaeleweka. Hatta tabruza alhashafa, paka kichwa kiwe wazi. Wa hadha fi haqqi dhakari, hivi tunapozungumzia ni kwa haki ya mwanaume, kwa haki ya mwanaume inafanyika hivyo. Ama al-untha, ama mwanamke pia inawezekana ikafanyika kadhalika. Faqat'u lahmati zaidatin, faqat'u lahmatin zaidatin fawqa mahalli al-ilaj, ni kwa mwanamke ni kukata ile nyama ambayo inapatikana katika sehemu yake hiyo. Qila innaha tushbihu urfa dik, inasemekana hiyo nyama inafanana na nini? Mnamfahamu jogoo, kuku jogoo hapa juu anakuwa na ile nyama ile nyekundu, ile nyama ile inafanana hivyo urfa dik. Wa sahihu, sahihi ile jambo wajibun, annahu wajibun fi haqqi rijali, ni wajib kwa mwanaume. Kwa mwanaume kufanyiwa khitani ya jamani wajib. Kuna baadhi wengine mpaka wanazeeka watu wazima hawajafanyiwa kwenye baadhi ya makabila huko. Yaani mpaka mtu mzima mzee hajafanyiwa khitani, ile ngozi haijakatwa. Hii ni wajibu kwa mwanaume. Lakini hata kama hajafanyiwa ameacha wajibu, ana kwa sababu watu mtakuja kuuliza hapo, anafaa pia kuswalisha watu. Sababu kuna sehemu nyingine utakuta kesi kwamba huyu au bwana ametuswalisha alafu hajakatwa. Sasa hii kitu kingine. Lakini ala kulli hali wajib, lakini akiswali swala yake ni sahihi, akiswalisha swala yake ni sahihi. Annahu wajibun fi haqqi rijal, kwamba ni khitani kufanya sunna hii kutairi ni wajib kwa haki ya mwanaume. Sunnatun fi haqqi nisa, lakini ni sunna kwa wanawake. Kwa wanawake ni sunna, si wajibu. Ni wajibu kwa wanaume, ama kwa wanawake ni sunna. Jamaa tupo? Tayib. Wal hikmatu fi khitani rajuli, hikma ya kufanya khitani mwanaume. Kwanza, tathiru dhakari min an-najasati almuhtaqinati fil qufla fil qulfati. Hikma kwa mwanaume kwenye kufanya khitani ni kutoharisha dhakari, kuitoharisha.
Mina najasa, utakuwa na najisi. Inaweza kabaki najisi, na Uislamu unataka usafi na tohara. Hasa huyu mtu kubaki na tohara kwake ni ngumu sana. Sasa ili kutoharisha inafanywa khitani, hekima hiyo ambayo ni adhimu kabisa, almuhtaqina, ambayo inazunguka fil qulfa, kwenye ile ngozi inaweka najisi. Sasa ile ngozi inaweka najisi. Sasa Uislamu unataka usafi. Ili kuendeleza usafi ni kutoa ile ngozi. Wa fawaiduhu kathira, faida zake ni nyingi. Faida za khitani ni nyingi sana. Lakini ama almar'a, ama kwa mwanamke akifanywa khitani ile ikakatwa ile kitu kama ghurfa dik, kama ile nyama juu ya kichwa cha nini cha kuku ikikatwa, faida yake fa innahu yuqallilu min ghulmatiha ay shiddatu shahwatiha. Ikikatwa kwa mwanamke akafanywa khitani inapunguza matamanio, ile matamanio yanapungua. Unaona? Unaona Uislamu jamani? Unaona Uislamu jinsi ulivyo? Yuqallilu fa innahu yuqallilu min ghulmatiha ay shiddatu shahwatiha, inapunguza ile matamanio ya nafsi yake. Wa yustahabu an yakuna fil yawm as-sabi' lilmawlud, na inapendekezwa iwe ni siku ya saba tangu mtoto kuzaliwa. Akafanywa khitani siku ya saba ni nzuri sana, inapendeza. Li'annahu asra'u lilbur'i, inakuwa ni wepesi kupona. Akifanywa ikiwa na mtoto mdogo ile siku saba au ala kule hali bado mdogo, inakuwa ni asra'u lilbur'i, inakuwa ni wepesi kupona. Tofauti akiwa hajamfanyia baba mtu mzima, hii inakuwa ni shughuli kwenye kupona pale, tofauti na mtoto mdogo. Waliyanshaa as-saghiru ala akmal hali, yule mtoto mdogo anakuwa akifanywa khitani wakati mdogo anakuwa katika hali nzuri, wakati anakuwa leo kuwa akiwa katika hali iliyokuwa ni nzuri. Jambo la tatu katika sunna za maumbile, qasu sharibi wa ihfa'uhu ni kupunguza masharubu. Na masharubu wa huwa na masharubu ni nywele zinaota hapa juu ya mdomo, inaitwa masharubu hapa hizi. So hizi huku ni kitu, hizi huku ndevu jamani, hizi masharafa sio masharafa zile, si ndio hivyo? Hizi so hizi tofauti, hizi hazikatwi, hizi zinaachwa katika ndevu. Ama masharubu nywele juu ya mdomo hapa hizi inaitwa ashari au shawari. Hizi ni suna za maumbile kwenye kuzipunguza. Unaonaje mtu ameziacha zimekuwa ndefu mpaka zinafunika mdomo kama paka? Uislamu mzuri jamani. Mtu akila huku pote utaona huku kama ni maziwa yako chakula iko huku. Uislamu umefundisha vitu vizuri, mtu kumuonesha hali iko nzuri kabisa. Wa huwa almubalaghatu fi qasrihi, mtu atakiwa afanye ukubwa kwenye kuzipunguza, ai azipunguze sana yani. So punguze kidogo tu, upunguze sana, almubalagha fi qasrihi lima fi dhalika min at-tajammuli wan nadhafa, kujiweka katika hali nzuri na usafi, wa mukhalafati al-kuffar, na kwa khalifu maana makafiri. Makafiri wenyewe wanakata ndevu alafu wanaacha masharubu. Wale wanataka almajusi wale. Majusi utakuta ukiucha utamu tu huo waabudu ya moto wale majusi, ndevu hana hata moja, lakini masharubu mengi kweli. Sasa ili kuwakhalifu hawa watu, sisi tunasema hapana, wa nahnu ma'muruna bimukhalafati al-kuffar. Sisi Waislamu tumeamrishwa kuwakhalifu makafiri. Makafiri wenyewe wanaacha masharubu, wanafuga na kuwa mengi marefu. Sisi Waislamu tunakata, tunaacha ndevu. Waqad waradat al-ahadithu sahihatu fi al-hath ala qasrihi, hakika zimewaridi hadithi, zimepokelewa hadithi nyingi tu ambazo kwamba ni sahihi kwenye mahimizo juu ya kupunguza masharubu wa ifai al-lihya, na hadithi nyingi za kufuga ndevu. Ndevu takiwa zifugwe, alafu ndevu sio mzigo. Kwani mzigo mpaka ushinde unasema ni mzigo mzito siwezi kuubeba. Uislamu unasema hivi, fuga ndevu, kata masharubu, ima unyoe kabisa au upunguze sana. Uislamu unasema hivyo.
Wallahi ndugu zangu, Waislamu wanakhalifu hadithi nyingi sana za Mtume, nyingi sana. Ukianza kuangalia jambo moja baada ya nyingine, katika jambo kubwa ambalo Waislamu wamekhalifu ni hapa. Sijui hizi hadithi wanazipeleka wapi kwa kweli? Hadithi za kufuga ndevu, za kukata au kupunguza masharubu, sijui wanazipeleka wapi? Watu wamekhalifu wakawafiki makafiri na majusi, wamewafiki wakakhalifu Uislamu. Wa irsaliha, kuziachia ndevu, watu watakuwa wafanyie. Wa ikramiha, na kuzikirimu. So naziachia tu, zinakuwa ziko hovyo kabisa, zinakuwa katika hali nzuri, na zichana zinakuwa safi. Mtu anasema anaziacha inakuwa hazieleweki, zimejaa vumbi, zimejaa matakataka. Hapana, magodoro yale. Kuzikirimu ni kuziweka hali safi, ziko vizuri. Lima fi baqa'i lihyati min aljamali, kwenye kubakia ndevu kuna uzuri jambo. Mtu akibakia ndevu zikawa zinaonekana kuna uzuri. Au uzuri huo wengine hawautaki, wanakata ndevu. Wa madhhari arrujula, na katika muonekano wa wanaume, yaani katika muonekano wa wanaume ni mtu kuwa na ndevu. Hakuna mtu mwingine kweli yeye hajaota. Tuseme kwamba watu waanze kutafuta ndevu, waanze kuzichomekeza, waanze kuzipandikiza. Yaani kwamba yule ambaye ndevu zimeota, basi kuna kheri nyingi, kwa sababu inaonyesha ile madhharu arrujula, muonekano wa wanaume. Ukiona kuna sema huyu mwanaume huyu, jamani, hatutukani watu. Sasa tutaki kuingia huko kutukana tu. Lakini Sheikh anasema hapa katika madhhar arrujula, madhhar na muonekano wa mwanaume ni mtu kuonekana kuwa na ndevu. Kama anazo akawa anaonekana hivyo, lakini sio kama anazo afu akazitoa. Waqad akasa, hakika wamekwenda kinyume. Waqad akasa, hakika wamekwenda kinyume kathiru minan nas al-amr, wamekwenda kinyume wengi katika watu kwenye amri hii. So kwamba ni sunna. Jamaa, mtu asije akaingiza fikra potofu kwenye akili kwamba kufuga ndevu ni sunna. Tayib, tujadili sunna. Lakini mimi naambia siku zote na mara zote, sunna kuna aqsam as-sunna. Sunna zimegawanyika. Kuna sunna ambazo zimegawanyika. Kuna sunna alwajiba na kuna sunna ghair wajiba. Kuna sunna za wajib, kuna sunna ambazo si za wajib. Ndevu, kufuga ndevu katika sunna za wajib, hadithi utaziona. Tuseme kwamba ni sunna, lakini ni sunna gani? Alwajiba, sunna ya wajibu kabisa ambayo Waislamu wengi wamekhalifu kana kinyume na amri hii. Fasaru yuwaffiruna shawaribahum, watu wakawa wanaachia na kufuga masharubu yao, wayahlikuna lihahum, na wakawa wananyoa ndevu zao. Ndio wamekhalifu sunna hii, amri hii ya wajibu kabisa. Au yukasirunaha, au wakawa wanazipunguza ndevu, ndevu wanazipunguza sana, masharubu wameyaacha. Wa fi kulli hadha mukhalafatun lisunnati wal awamir alwarid fi wujubi ifaiha. Kwenye haya yote, kwenye hii hivyo watu wanaofanya ni kukhalifu sunna na amri ambayo imewari imepokelewa kwenye wajibu wa kufuga ndevu. Minha, miongoni mwa hizo, angalia ule unyoa ndevu umekhalifu hadithi ngapi katika hili? Hadithi ya kwanza ambayo umekhalifu. Kuna baadhi ya maneno tukiongea watu waga hawapendi, lakini tunafanyaje? Nubayinu la hakika. Sasa tubainishe tu hakika, lakini watu wengine hawapendi, lakini tutazuruka hizi hadithi. La, hadithi ya kwanza ambayo umekhalifu, ambayo umeacha masharubu kanyoa ndevu. Hadithi ya kwanza, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juzzu shawariba wa arkhu liha khalifu almajus. Ha? Hadithi adhimu kabisa hii, na hadithi ya hatari kuliko watu ambao wamekhalifu. Mtume anasema juzu shawariba, punguzeni masharubu. Lakini baadhi ya wanachuoni wanasema ilikuwa bora ni kupunguza, kwa sababu hadithi imesema juzu, juzu ni kupunguza, sio kunyoa yote kabisa ikapangua. Naam, ipo hiyo, lakini ilikuwa bora ambayo ni nzuri zaidi ni kupunguza, kama hadithi ilivyo. Utakuwa umeafiki sunna zaidi ni kupunguza masharubu, lakini upunguze sana, so punguze kidogo tu, upunguze sana, hii ndio utakuwa umeafiki hadithi. Sababu hadithi imesema juzu shawariba, punguzeni masharubu, wa arhu liha, achieni ndevu msizinyoe. Khalifu almajus, wa khalifuni majus. Majus ni watu ambao wanaabudia moto, makafiri, makafiri. Sasa Sasa watu wakawafiki, badala yake wakanyoa ndevu wakaacha masharubu. Wa hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi ya kwanza hiyo unanyoa ndevu umekhalifu hadithi ya kwanza hiyo. Kuna jawabu la kujibu mbele ya Allah kwamba kwa nini unakhalifu hadithi ya Mtume? Mtume anakuelekeza hivi, wewe unakhalifu kwa nini? Hadithi ya pili, hadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ani Nabii sallam qala khalifu al-mushrikin wa khalifuni washirikina wafiru liha, fugeni ndevu, wa ahfu ashawariba, na punguzeni masharubu. Unaona hiyo anakuwa amekhalifu hadithi nyingine ya Mtume alayhi salatu wasalam. Fa'ala almuslimi an yaltazima bihadha alhadiyi an-nabawi. Sasa ni juu ya Muislamu alazimiane na mwongozo huu wa Mtume wa kufuga ndevu na kupunguza masharubu. Mtu Muislamu lazima ashikamane, alazimiane na sunna hii na mwongozo huu. Wa yukhalifu al-a'da, na nijue Muislamu au khalifu maadui, ni maadui wa Uislamu. Wa yatamayaza an tashabbuh bin nisa, na ajitenganishe na kujifananisha na wanawake. Sheikh anasema hivi. Huyu ni Sheikh, sio mimi, ni Sheikh anasema hivi. Nne, taklimu al-adhafir, kukata makucha. Kukata makucha. Wa huwa qassuha bihaythu la tutraku hatta tatula. Kuna neno ambayo kwamba mtu azipunguze au azikate, akate makucha yake. Kuna neno ambayo haziachi au asiziache mpaka ziwe ndefu. Kama mtu apunguze makucha au akate makucha. Wataqlimu yujamiluha wa yuzilu al-awsaha almutarakima tahta, yani kupunguza au kata makucha, yujamiluha, inafanya makucha yanakuwa mazuri. Na Uislamu unataka uzuri bana. Uzuri. Jambo zuri Uislamu ndio unalitaka hilo. Yujamiluha wa yuzilu al-awsaha almutarakima tahtiha, na inaondosha uchafu ambao unafungamana ndani yake au chini yake. Hapa makucha huwa yanaweka uchafu. Hasa mtu akienda msalani kujisafisha, makucha huwa yanabaki uchafu jamani. Angalia, mtu anaenda kula chakula, anashika chakula ila hali ya kuwa kwenye makucha kuna uchafu. Kama unataka kufahamu hilo, angalia makucha ikiwa marefu, utaona kuna weusi. Huo weusi ni uchafu jamani. Na Uislamu unataka usafi. Ndio ukaambiwa katika sunna za maumbile ni mtu kukata makucha. Kwanza ufanye kuwa mazuri, lakini pia uondoshe uchafu ambao unakuwa ndani yake. Waqad khalafa hadhihi alfitrata an-nabawiyata ba'd almuslimin, wamekhalifu maumbile haya ya mtume baadhi ya Waislamu, fasaru yutiluna adhafirahum, watu wakawa wanarefusha makucha yao. Waislamu utaona hivi kucha Muislamu ndefu, au adhafira usbi'in muayyan min aydihim, au kucha maalum, hasa kucha kushoto ya kidole kidogo. Wengi Waislamu watoto wanarefusha na kuwa ndefu, wanaifuga, ni kosa. Niwaambie kitu, wallahi Uislamu ukikataza jambo kuna madhara, Uislamu ukiamrisha jambo kuna maslaha. Mimi namfahamu mtu alifuga kucha kawa ndefu sana, ndefu sana, hii ndogo Muislamu, kijana wa Kiislamu alifuga kucha kawa ndefu. Usiku amelala huku na kule, alijikuta amejitoboa kwenye shingo yake na ile kucha imezama, damu zinatapaka maji. Amka asubuhi kakata. Sasa faida yake ni umekhalifu sunna Mtume, tena sunna ya maumbile, madhara yake ndo kama hivi, anadhurika. Kwa baadhi ya Waislamu wamekhalifu mwongozo huu, wanafuga makucha yao au kucha maalum katika mikono yao. Kullu dhalika min tazini shaitani, haya yote ni kupambiwa na shaitani, wa taqlidi li a'da'ila, na kuwaiga maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Makafiri ndo maneno yao hii, ndio mwongozo wao. Uislamu na wakhalifu makafiri bwana. Kwa wao unaweza kuwaafiki. Kwa hiyo unaenda nao sawa kwa nini? Kwa hiyo unasema nahnu ma'muruna bi mukhalafati a'da'ila au al-kuffar. Tano, natfu al-ibt, kung'oa au kuondoa nywele za makwapa. Ay izalatu ash-sha'ri an-nabiti fi, kuondoa nywele ambazo zimeota kwenye kwapa. Fayusannu izalatu hadha ash-sha'ri bin-natfi au al-halqi au ghayrihima, imesuniwa kuondoa hizi nywele za makwapa kwa kung'oa au kunyoa au namna nyingine, kwa hizo mbili. Unaweza kung'oa kwa mkono, Lakini kuna maumivu. Sasa ima ung'oe au unyoe. Sasa utachagua au chochote ambacho kitatumika ili mradi kuondoa. Lima fi izalatihi min an-nadhafati wa qat'i arwaihi al-karihati allati tatajamma'u ma wujudi hadha ash-sha'r. Kwenye kuondoa hizo nywele za makwapa ni usafi kwanza, ni usafi. Na yote ukiangalia ni Mtume ameamrisha hizi haya mambo, utakuta kama ni usafi ndani yake unapatikana. Ina nadhafati, katika usafi. Wakati irrawaihi, na kukata zile harufu alkariha ambazo ni mbaya, allati tatajamaa mawjudi hadha sha'r, ambazo hizo harufu zijikusanya na uchafu unajikusanya kwa kupatikana hizi nywele. Wallahi mtu anaacha nywele kwenye makwapa hawezi akasalimika na harufu, hawezi hata akioga aoge sasa akitoka tu harufu. Yaani kuosha kuoga hata uoge na nini na manukato gani, ukitoka tu unayo. Uislamu ukakwambia hapana, usipate tabu hivyo, wewe ondoa tu, ng'oa au nyoa, ili kuepuka hii harufu na hii kero. Fahadha huwa dinuna alhanif, jamaa, hii ndio dini yetu tukufu. Fahadha huwa dinuna alhanif, tunasema kwa kinywa kipana kabisa, hii ndio dini yetu tukufu, imefundisha mambo mazuri. Nini kama Uislamu jamani? Nani kama Uislamu? Utapata wapi mambo kama haya kwa dini zingine kama si katika Uislamu? Hadha fahadha huwa dinuna alhanif, hii ndio dini yetu tukufu. Amarana bihadhihi alkhisal, imetuamrisha mambo haya, lima fiha min atajammuli watatahuri wanadhafa, mambo kama ndani yake kuna uzuri, kujitakasa, kujitoharisha, na usafi. Waliyakuna almuslimu ala ahsan hali, ili awe muislamu katika hali ilikuwa nzuri. Wewe angalia mtu muislamu huyo huyo amefanyiwa khitani kwanza, amenyoa nywele za siri, amefanyiwa khitani, amepunguza masharubu, ametoa nywele za makwapa, amekata makucha. Muislamu anakuwa safi kabisa katika hali nzuri, ala ahsan hal. Niambie mtu au muislamu au hata sio muislamu, awe tu hali yoyote atakapokuwa, hajatoa nywele za makwapa, hajatoa nywele za siri, hajafanywa khitani, hajatahiriwa, hajapunguza masharubu, hajatoa nywele za makwapa, hajakata makucha, mtu anakuwaje? Huu ndio Uislamu, dini yetu tukufu, tufundishe vitu vizuri kama hivi jamani. Tuzingatie na tuyafanye kazi hayo, ni ya muhimu sana kwa hakika. Mubtaidan an taqlidi al-kufar, anajiweka mbali na kuwaiga makafiri, waljuhali, na watu wajinga. Muftakhiran bidinihi, muti'an li rabbih, muttabi'an li sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam. Anajifakharisha kwa dini yake Muislamu kwa kufuata vitu kama hivyo, hali ya kumtii Mola wake, hali ya kufuata sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa yudafu ila hadhihi al-khisal al-khams, huongezwa kwenye haya mambo matano. Ndio nimesema kuna hadithi nyingine imetaja zaidi ya mambo matano. Asiwak walistinshaq bilma walmadmadha, kupiga mswaki. Kuna hadithi nyingine imetaja kupiga mswaki pia kadhalika, katika mambo ya fitra, mambo ya maumbile, mtu anapiga mswaki. Na watu wakisema mswaki wamezoea ni asubuhi peke yake. Hata kupiga mswaki mchana kushangaa, sheikh, mswaki mchana vipi bwana? Anashangaa mtu mswaki mchana, anashangaa kabisa. Hadithi tunaona hapo mbele, tunaona hapo mbele. Walistinshaq bilma au wastinshaq alma, na kupandisha maji puani, walmadmadha, na kusukutua, wa ghaslu albarajim, wa ghaslu albarajim. Najua albarajim hiya aluqadu allati fi dhuhuri alasabi, ni hizi sehemu hizi ambazo zina mikunjo kunjo, albarajim, sehemu kuna katika mikono kuna sehemu zina mikunjo hizi ambao kutenganisha kwenye hii vidole inaitwa albarajim. Mtu atakiwa aoshe mara kwa mara, sababu ukao uchafu na Uislamu ni usafi. Barajimu hizi sehemu ambazo kuna mikunjo kunjo ya ngozi, sehemu hizi mara kwa mara una tabia kuosha uchafu ukaa huko, unaweza usione, lakini kuna uchafu utakutoka. Na Uislamu ni usafi. Yajtamiu fiha alwasakh walistinja, na kukusanyika katika hizo sehemu ya vidole uchafu, walistinjau Walistinja, na mtu kustanji ni katika, na mswaki, mtu kupiga mswaki, mtu kupiga mswaki. Kupiga mswaki inapendeza sana, inapendeza sana kila wakati wa swala, hata kama haupo katika udhu, wakati wa udhu au wakati wa swala, inawezekana mswaki mfukoni, kabla hujahirimia swala wapitisha mswaki katika meno yako, pitisha mswaki. Jambo zuri sana hilo kwa hakika. Kwa nini? Kuna angalia mtu anayeswaki asubuhi mpaka asubuhi, leo asubuhi kesho asubuhi. Kuna hadithi ya Mtume inasema hivi, hadithi sahihi, sahihi hadithi. Hadithi iko nini? Sahihi. Kwamba mtu anaposoma Qur'ani katika swala, malaika anakuwa mbele yake. Yule malaika kadri mtu anazidi kusoma ile Qur'ani, anazidi kujisogeza kwake mpaka hugusia mdomo wake malaika na mdomo wa yule mtu. Hasa hajapiga mswaki. Wallahi mswaki una faida sana kwa sababu unakera malaika, si ndio? Bila kupiga mswaki malaika wanakerekwa. Wastinshaqul ma, na mtu kwa mara kwa mara kupandisha maji puani. Unajua ile sehemu wakati mwingine hutoa harufu puani. Huu ndio usafi bwana, Uislamu ufundisha usafi. Mtu kutoona akipandisha maji puani wakati wa kutawadha peke yake. Kumbe hapana, hata wakati mwingine tu wewe afaje kupandisha maji puani kuondosha ule uchafu uchafu na vitu vingine. Wa qasul adfar, na kukata makucha. Wa ghaslul barajim, na kuosha ile sehemu ambazo ni kuna vifundo kwenye vidole, hizi sehemu hizi ndio albarajim, kuosha sehemu kama hizo mara kwa mara. Mtu anapenda kuosha sehemu kama hizo. Wanatful ibt, na kung'oa nywele za makwapa. Wa halqul ana, na kukata nywele za sehemu ya siri. Tunataka akate bwana. Zipo hadithi hapa hazijatajwa kwenye kung'oa, kutoa nywele za siri imewekwa japo siku 30 au hata mwezi basi, kila mwezi. Mtu yeye kabisa umekata lini? Leo tarehe ngapi? Hii hapa. Mwezi mwingine tarehe. Huu ndio usafi jamani huu. Ama kwenye kukata makucha hadithi ipo imewekwa wakati kama huu. Ama kukata makucha imewekwa siku 10. Kila siku 10, leo siku ngapi? Siku 10 ile wakati kukata makucha. Ndio usafi huu. Mtu aacha makucha waenda hata wiki 3 mwezi. Kila siku nitakata, siku imepita. Amekhalifu sunna maumbile na kuna uchafu ambao unaweza kumletea madhara mwenyewe. Wa qasul adhfar wa ghasl barajim wa natr al-ibt wa halq al-ana wa intiqasu al-ma, yani al-istinja, na mtu kustaji katika sunna za maumbile hizo. Qala Mus'ab ibn Shaybata ahadu ruwati al-hadith, anasema Mus'ab ibn Shayba mmoja katika wapokezi wa hadithi hiyo, ametaja mambo 10 hapo, ametaja mambo 9. Wanasitu al-ashira, nimesahau jambo la 10, asema hivyo rawi al-hadithi, illa an takuna al-madhur, lakini itakuwa ni kusukutua. Mkaa kidogo, hata kama sio muda wa kutawadha, wasukutua, wapandishe maji puani, wapenga, hata kama si muda wa kutawadha kwa ajili ya kuswali. Hadithi rawahu Muslim kama ilivyokuja katika sahihi yake. Albabu alkhamis, twende katika mlango wa 5, fil wudhu'i wa fihi masail. Katika mambo ya udhu, na hapa ndugu zanguni swali inaanzia kwenye udhu. Kaida ya usul fiqh inasemaje? Ma la yatimu alwajibu illa bihi na fa huwa wajibu. Jambo la wajibu ambalo haliwezi kutimia isipokuwa kwa jambo lingine ambalo sio la wajibu, ile jambo lingine litakuwa ni la wajibu. Swala haiwezi kutimia ila udhu, udhu ni wajibu. Wa fihi masail, hapo kuna masala mengi. Almas'alatu alula, masala ya kwanza, taarifuhu wa hukmuhu. Maana taarifu, maana ya udhu na hukumu yake. Alwudhu lughatan, udhu katika lugha ya tunasema katika lugha ya Kiarabu, yani nini maana ya kitu katika lugha ya Waarabu? Kwa sababu tunasoma kwa Kiarabu vitabu hivi. Mushtaqun min alwada'ati wa hiya alhusnu wan-nadhafa. Udhu katika lugha ya Kiarabu limenyambuliwa ile neno la udhu kutoka kwenye neno alwadaa. Alwadaa ni kule kung'aa, alhusnu uzuri, Nadhafa na usafi. Mtu anapokuwa anatawadha ni usafi. Wewe angalia mtu mara tano kwa siku anatawadha, atakuwa msafi kiasi gani? Kwa sababu imekuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, siku ya Kiyama watu watatambulika, yani sehemu zao za udhu zitakuwa zinang'aa kwa sababu ya udhu. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah anasema mtu ambaye alikuwa hatawadhi siku ya Kiyama hatotambulika, sababu watu watatambulika kutokana na nini? Na sehemu zao za udhu zinang'aa, uso, mikono, miguu, min athar alwudhu, kutokana na athari ya udhu. Kwa hiyo kitu cha muhimu sana hicho ni uzuri na usafi. Wa shar'an, na kisheria udhu, tunaposema udhu kisheria, istimalu almai fi al-a'dha'i al-arba'a, ni kutumia maji kwenye viungo vinne. Wa hiya alwajhu, uso, waliyadani, mikono miwili, warasu, kichwa, warijilani, na miguu miwili, ala sifati makhsusa, kwa namna maalum, fi shar'i, katika sheria, ala wajhi ta'abbud lillahi ta'ala, kwa namna ya kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Udhu ni ibada, na udhu watu wanajua udhu ni wakati wa kuswali tu. Achilia pale kwamba udhu ni ibada, udhu ni silaha. Jamaa, tunakutana vitu vingi sana barabarani, pale ni shari, mashaitani wa kibinadamu, mashaitani wa kijini. Kuna shari nyingi sana tunazikumbisha nazo, hatuzioni wala hatuzijui. Udhu ni silaha moja ya vitu vyote, udhu ni silaha. Ndio maana tukafundishwa wakati wa kulala mtu alale na udhu. Angalia Waislamu wangapi wanalala na udhu leo. Uvivu tu, pengine uchovu tu, au kutokujizoesha sunna kama hii au jambo la muhimu kama hili. Ukilala na udhu, udhu ule ni silaha mpaka asubuhi. Kwa sababu mwingine anasema kwa nikilala na udhu, nikilala nikipitia usingizi utatenguka tu. Lakini umelala na udhu wewe, umelala na udhu ni silaha kwa kweli usiku wote. Unaonaje siku nzima ni mrefu sana, umelindwa na vitu vingapi? Umekingwa na vitu vingapi? Kabla kulala kamata udhu. Ni ibada lakini pia ni silaha. Wa hukmuhu annahu wajibun ala almuhdithi idha arada as-salata wama fi hukmiha katawafi wa masi al-mushaf. Hukumu ya udhu ni wajibu kwa mtu ambaye aliyekuwa na hadathi. Hadathi ziko mbili. Kuna hadathun yujibu al-ghusl, kuna hadathun yujibu al-wudhu. Kuna hadathi ambayo inawajibisha mtu kuoga janaba, hadathi kubwa. Kuna hadathun ambayo kwamba inamwajibisha mtu kutawadha, mtu kutenguka udhu, lazima atawadhe akitaka kuswali. Wama fi hukmiha, na vitu ambavyo vinafanana na nini? Vitu katika hukumu ya swala, katawafu, kama vile mtu kutufu. Unajua kutufu katika al-Kaaba, mtu atakaa na udhu kwa sababu ile ni hukumu ya swala. Kuna hadithi inasema hivyo, kutufu. Wa masi al-mushaf, na mtu anataka kugusa msahafu. Kuna khilafu kati ya wanachuoni kugusa msahafu ukiwa na udhu au sio ukiwa hauna udhu, lakini sahihi ni kwamba mtu awe na udhu. Qur'ani hii ni maneno matukufu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unagusa ukiwa huna udhu kwa nini? Kuna khilafu kati ya wanachuoni, lakini ikichukua sahihi na bora zaidi ili kujivuka katika khilafu ni mtu akishika msahafu akitaka kusoma basi awe na udhu, ni vizuri zaidi. Ile aya inasema kwamba la yamassuhu illa almutahharun, anakusudi malaika. Haingii sana hapo, lakini unakusudia hapo ni malaika. La yamassuhu illa almutahharun. Almas'ala athaniya ad-dalilu ala wujubihi, dalili ya wajibu wa kutawadha mtu anapotoka kufanya ibada, wa ala man yajib, na ni kwa nani wajibu kutawadha, wa mata yajib, ni wakati gani wajibu. Ama dalilu ala wujubihi fa qawluhu ta'ala, ama dalili ya wajibu wa udhu ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, aya maarufu, aya ya udhu inaitwa hii ayatul wudhu, ya ayyuhalladhina amanu, katika suratul Maida aya namba 6 hiyo. Utaka kurejea vizuri kwenye msafu wa tafsiri yako nyumbani, Maida aya namba 6. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salah, enyi mliamini mnaposimama kwenye kuswali, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Ndio maana tukasema mtu akiswali bila ya udhu alikumbuka katikati ya swala atoke aende katawale.
Atoke na kutawadha. Aikumbuka baada ya swala atawadhe aende akaswali. Kwa nini? Idha qumtum ila salati, mkisimama katika swala, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Tawadheni maana yake, kwa sababu mtu akitawadha ataosha uso. Wa aidikum wa aidiakum, na mikono yenu, ila almarafiq, mpaka kwenye vifundo. Vifundo ni hivi jamani, hivi ndio vifundo hivi. Sasa mtu anatawadha anaishia hapa hivi, udhu wake haujakamilika abadan abadan. Mtu mwingine nguo yake imebana, wanachuoni akasema ni bora nguo ipandishe mpaka hata ikichanika na ichanike, lakini lazima uoshe mpaka kwenye vifundo, ile marafiq. So ishie na mewe juu juu au sasa imefika pale, lakini huko hapajapata maji vizuri, la, ile ni marafiq. Tutaona huko mbele zaidi. Wamsahu biruusikum, na mfute vichwa vyenu. Jamaa, kichwa hakioshwi, kichwa kinafutwa. Qur'ani yasema, Allah anasema wamsahu biruusikum, na mfute vichwa vyenu. Tutaona mbele namna gani ya kuosha uso, namna gani ya kuosha mikono, namna gani ya kufuta kichwa, lakini kichwa kinafutwa kioshi. Allah asema wamsahu biruusikum wa arjulakum, na muoshe miguu yenu ila alka'bayn, mpaka kwenye hivi vifundo hivi, lazima viwe vimepata maji, vifundo vya mguu hivi, kuzunguka pote sehemu ya mguu, mguu unaanzia hapo. Tuangalie zaidi huko mbele namna ya kuviosha. Lakini angalizo, kuna baadhi ya madhehebu wanasema miguu pia inafutwa, haioshwi. Kutana na mtu kama anaweza akakuchanganya au anaweza akakuchukua mashia, usipoangalia anakuvuruga kabisa kabisa. Wanakwambia hapa, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hapa hapo kuna atfu. Tena kidogo kwenye lugha jamani, tusiache hiyo, tusiache kabisa. Ni lugha kidogo tu. Wamsahu biruusikum wa arjulakum, na mfute vichwa vyenu na miguu yenu. Wana tafsiri. Sisi tunasema hivi, wamsahu biruusikum wa arjulakum, na mfute vichwa vyenu na muoshe miguu yenu. Kuna ushahidi mara mbili hapa.